Ndugu zangu, tunachakata habari, hatuhabarishani, na kama hujahabarishwa tutakuhabarisha na kuchakata pia. Kwa nini? Kwa sababu kuipata habari ni rahisi, lakini kujua ukweli wa habari ndio kazi. Hakuna kitu chepesi sasa hivi kama kuipata habari. Lakini je, ukweli wa habari ni upi? Ndio swali kubwa linapokujaga. Wengi mlinihabarisha bana, Trump ameshabadilisha gia angani kwa alichokianzisha. Wakati nilikuwa nachakata taarifa ya nani, ya waziri wa vita na mkuu wa wafanyakazi wa wasema chief of staff General Ken, si ndio? Eh? Unajua lazima tuchakate habari zote na sio tukimbilie tu kuhabarisha. Kwa nini? Number one, kwa nini tunapenda kuchakata hizi habari za hawa kimataifa? Hawa ndio wanaoendesha maisha yetu, tusijizime data. Tunawafuatilia hawa kwa sababu hawa ndio wanaotuendesha, sio rais wetu anatuendesha. Believe me, nikupe ushahidi. Mafuta yamepanda bei, utaandamana ukavunje vituo vya mafuta, sijui mwendo kasi, maduka ya watu, yani utaharibu miundombinu ya nchi kisa mafuta yamepanda bei. Je, ni Tanzania tu? Wakenya ni wasomi, wamefanya hivyo, wameharibu nchi, wameamua kuichoma nchi kidogo kwa sababu mafuta yamepanda bei. Lakini ukiwa na pragmatic mind, hicho hicho ndicho kinachoendelea Marekani. Sehemu kubwa ya dunia mafuta yamepanda bei, isipokuwa Irani na Urusi. Hujui hilo? Uliza hata AI zako hizo kwamba je, mafuta Irani yamepanda kama Marekani? Mafuta Urusi yamepanda kama Marekani? Watakwambia hapana. Alafu hao ndo watu walio vitani. Unajua tofauti ya Urusi na Marekani? Nchi ya Urusi ni ya Urusi, nchi ya Marekani sio ya Wamarekani. Nchi ya Iran ni ya Wairan, nchi ya Wamarekani sio ya Wamarekani. Ndugu zangu, lazima tueliminishane hawa. Sasa turudi kwa huyu mzee TACO, kwa sababu huyu ndio TACO mwenyewe na anajulikana, huyu ni TACO. Trump always chicken out. Trump anakujaza kwenye mfumo, alafu yeye anajua pa kutokea na anatufundisha vitu vingi sana. Kumbuka huu ujinga wa Trump ndio wengine pia watakuwa wanajifunza, wanasiasa wetu wanataka kutuletea mambo ya TACO TACO hapa. Sisi hatupendi matako, sisi tunapenda pragmatic mind. Wasituletee TACO za Trump. Mr. TACO alituingiza kwenye mtego tarehe 4 ndo alitangaza operation yake inaitwa Project Freedom tarehe 4, na niliichapisha. Nikupe kaposti kidogo tu, sina haja ya kuisoma kwa sababu nilisoma kwenye video zilizopita. Hiyo hapo tarehe 4 ndo operation au sijui Project Freedom ilianzishwa tarehe 4. Akatujaza kwenye mfumo tarehe 4 hiyo. Tarehe 6 akatako akatoka kwenye mchezo wake, akatoka kama anavyoitwa Mr. TACO. Unaona, huyo ndo Mr. Trump. Ametokaje? Sijui kama umeshapata hizo taarifa. Ngoja nikusomee alafu tuelewe. Hii ndio taarifa ya mzee TACO alivyotoka. Based on the request of Pakistan and other countries, the tremendous military success that we've heard during the campaign against the country of Iran, and additionally the fact that great progress has been made toward a complete and final agreement with the representative of Iran, we have mutually agreed that while the blockade will remain in full force and effect, Project Freedom, the movement of ships through the Strait of Hormuz will be paused for a short period of time to see whether or not the agreement can be finalized and signed. President Donald J. Trump. Unajua kila anachokifanya Trump katika kujitoa kwenye kitu ambacho ameshatuaminisha amekianzisha, yaani yeye ameombwa kwa Pakistani na nchi nyingine ndo wamemuomba atoke kwenye hii project yake mpya ya Freedom kupita Hormuz. Kumbuka project ya Freedom ilikuwa ni kwamba wao wataziguide, walitumia neno guide, not escort. Na mimi nikawaelezea nikawaambia, angesema escort hapo ningemuelewa. Guide, nani asiyejua Hormuz? Yaani kuna baharia asiyejua kupita Hormuz, kwamba anahitaji kube guided, kuongozwa. Guide. Nikatoa ule mfano kasema kama mtalii anatoka Marekani au Ulaya, si ana lazima akutane na tour guide aongozwe. Kwa hiyo ni baharia gani anatakiwa be guided kupita Hormuz? Escort ingekuwa hatari. Sasa kwamba kuna nchi zimemuomba atoke kwenye hiyo kitu yake inayoitwa kuguide. Tuunganishe doti sisi wakubwa wenye akili kubwa. Alivyoanzisha Project Freedom ni kitu gani kimefanyika? UAE amepigwa, Oman amepigwa.
Umeona? Umeona wanaume wanaojitambua kupigania yao walivyo haulizagi mara mbili, kwamba ameshaingia kwenye akili ya Trump iliyo ndogo kabisa, ambayo ni ya uchekeshaji na sio ya kisiasa. Wakamwambia unataka hivi, sisi tunataka hivi. Baada ya UAE kupigwa na Oman, Wamarekani wamejibu wakasema hapana, bado tuko kwenye ceasefire. Manake kama Wamarekani wangejibu, UAE ingefanywa majivu kabisa. Tunaunganisha doti. Wewe umeanzisha nini? Wenzako wamejibuje? Wenye akili kubwa tuunganishe doti. Project Freedom, United Arab Emirates kapigwa, Oman amepigwa. Kwa hiyo alivyokuwa anajifanya na akili kubwa zaidi kuanzisha vita nyingine mpya kwa kuzima ile ya Epic Fury, afu akaanzisha nyingine inaitwa Project Freedom. Wenzake wakamwambia si ndo tunavyotaka. Kwa hiyo ikabidi ya chicken na hajitoe. Trump always chicken na Mr. Taco, ikabidi ya taco. Umeona? Kaona jamaa wanajitambua. Kwa hiyo Project Freedom ilikuwa inaanzisha vita. Akaambiwa, akapigiwa simu akamwambia baba, unakokwenda sio. Maybe kuna baadhi ya vi booking vilikanseliwa vya kwenda Uarabuni huko United Arab Emirates huko sio Dubai huko mnapokwenda kutalii talii, labda kuna vi booking ilibidi vikanseliwe, huwezi kujua. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Project Freedom imezimwa au imesimamishwa kama alivyosema, amesema ameisitisha kwa sababu yeye alikuwa na beep akapigiwa moja kwa moja na wa Iran. Ndugu zangu wanaojitambua ni watu hatari. Nimekuambia sisi tumefika hapa kwa sababu huko mchakato ulitengenezwa tusijitambue. Mimi nasomaga komenti zangu sana, nakutanaga na watu ambao they are so stupid, lakini sasa unasema inabidi tupambane mpaka tuamshe wajue. Ndio kazi, tutafanyaje? Nakumbuka hata mwalimu wangu alikuwa ananifundisha alivyokuwa anaumiza kichwa mpaka nielewe. So naijua kufika level ndio mimi ni taratibu kuijua dunia. Ndugu zangu, katika hii dunia ya AI, ma social media ni rahisi, tutajua vitu vingi sana. Kwa hiyo alivyobipa alipigiwa, kabidi ajitoe. Sawa? Alimalizia na msemo huu, ni usome kabisa. Assuming Iran agrees to give what has been agreed to, which is perhaps a biggest assumption, the already legendary Epic Fury will be at an end, and the highly effective blockade will allow the Hormuz Strait to be open to all, including Iran. If they don't agree, the bombing starts and it will be sadly at much higher in level and intense than it was before. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Unajua Wamarekani walitawala dunia zamani kwa vitisho vya maneno, sawa na ukubwa wao wa jeshi, yani kwa vitisho vya maneno na ukubwa wao wa jeshi kwa hizi nchi zetu maskini huku. Lakini hayo maneno kwa kina Soviet hayakuingia. Kwa kina Soviet nao walikuwa wanajua kuongea na kutenda. Kwa hiyo bado Marekani ana ile mentality ya kutisha. Kwa hiyo bado anawatisha Iran kukubaliana na wanachokubaliana. Sijui bado Trump hajakubali kwamba Iran ni watu wanaojitambua, kwamba wao wana vifungu vyao, wanataka wa Iran wakubaliane nao ili vita iishe. Sawa? Kwa wanasema assuming, tuvute picha labda. Kwa hiyo kama Wairani watakubaliana na ambacho Trump anakiwaza kwenye kichwa chake, kitakachotokea nini? Blockade ambayo imeachwa pale, kwa sababu Mr. Taco amejitoa, lakini blockade ikabaki. Tuelewane hapo. Manake Project Freedom imesimamishwa, lakini blockade imebaki kwa maelezo ya Trump, si ndio eh? Sasa kwa hiyo kama Iran watakubaliana na anachokitaka Trump, vyote vitatolewa pamoja na hiyo blockade itatolewa, wataanza kufanya biashara kama kawaida. Aliyekwambia Wairani wanataka ishe hivyo nani? Wairani wanataka ishe wanavyotaka wao, sio wanavyotaka wewe. Yaani hii vita inabidi iishe Wairani wanavyoitaka, kwa sababu ikiisha mnavyotaka nyewe Marekani, Irani haiwezi kuwa super power. Irani ni super power, ni swala la muda kwa asiyeamini. Unajua kuna wale ambao hawawezi kuamini mpaka waone, lakini sisi ambao tunajua ishara za ukubwa ni zipi, tayari sisi tushapiga saini kwamba huyu ni super power. Yaani sawa kuna timu imeshakuwa bingwa saa hizi kwenye ligi nyingine, mfano Ujerumani huko, wanaofuatilia fuatilia mpira. Kwa hiyo ni swala la siku ikifika timu ipewe ushindi, ipewe tu taji lake. Kwa hiyo Iran ameshatuthibitishia yeye ni super power. Kwa nini? Tulikuja na nini? Epic Fury. Epic Fury ishaisha.
Kasema nani? Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio. Msikilize hapo.
The operation is over. Epic Fury is President notified Congress. We're done with that stage of it. Okay, we're now on to this project of freedom.
Umemsikia eh? Epic Fury imeshafika mwisho. Alafu hao ndo wanajifanya kutuambia kwamba eti Iran iko fractured, sijui dislocated. Yaani kuna maneno wanatumia kwamba Iran haiko kitu kimoja. Na wao je? Mara huyu aseme hivi, huyu aje hivi. Epic Fury kwa maelezo ya waziri wa mambo ya nje huyu hapa amesema mwenyewe. Imeisha hiyo. Sasa katika huu mvurugano ni kitu gani tunajifunza? Trump anatafuta njia ya kutoka kwenye hii vita. Iko wazi, lakini hataki kutoka kike kike, anataka kutoka kiume kiume. Kwamba yani mimi sijapigwa, mimi nimepiga. Anataka kutoka kimandonga mandonga. Ndugu zangu, kuna vingi sana vya kujifunza. Na hawa ndo wanaotuchorea barabara ya namna ya kudai uhuru wetu wa kumiliki nchi yetu. Mafuta ni bei ghali sana Marekani kuliko Urusi. Urusi ambayo ni mwaka wa 4 sasa hivi inapigana vita. Mafuta ni bei ghali sana Marekani kuliko Iran. Iran yenye vikwazo. Kwa nini Iran anachimba mafuta, Urusi anachimba mafuta, Marekani naye anachimba mafuta? Kwa nini mafuta yasiwe bei rahisi ndani ya Marekani kama ilivyo Urusi na Iran, wakati wote wako vitani na wote wanazalisha mafuta? Ukiwa na akili kubwa lazima ujiulize hilo swali. Nikikwambia marais wetu hawaendeshi nchi zetu, utanibishia? Nchi ya Tanzania inaendeshwa kidalali kama Marekani. Nchi ya Urusi haijiendeshi kidalali. Nchi ya Iran haijiendeshi kidalali. Tunahitaji kubadilisha skripti, sio chama. Tukishabadilisha skripti, hata huyo Chadema na Chauma ataona kama wenye nchi yao wameshachukua nchi yao, kuna nini tena? Yes, kwa sababu nchi kama China, chama kingine hata kikijianzisha hakina kinafanya nini? Wakati script haiandiki chama, script wanaandika wananchi. Tunachakata, sio tunakuhabarisha. Ndio maana kama unataka kupata habari, najua wengi mmeshapata habari, lakini tunachakata tujue na sisi tunadaije umiliki wa nchi yetu. Hatutaki kuendeshwa kidalali, tunataka tuiendeshe nchi yetu. Trump ni tako na tuhitaji watu wa tako tako kama Trump katika siasa zetu. Ndio maana unaona, angalia aina ya watu wanaojaziwa bungeni. Wale wanyonge wangu, Baba Levo, Babu Tale naye ameanza kutuonyesha kipaji chake cha uchekeshaji. Tunahitaji comedy bungeni, like really. Tunahitaji comedy bungeni Tanzania. Tuelimike, sio wasomi.